Dismiss quarter guard, sir. Thank you, sir. Stand firm. The remaining Tagandru. Dismiss.
Asante. Sasa tutakuwa na taratibu ya upanzi wa miti ya kumbukumbu. Mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa Onesmus, Waziri wa Mambo ya Ndani, utawala wa nchi, tutakuwa na mambo ya nchi, vilevile utawala wa nchi na usalama wa taifa, Onesmus Kipchumba Murkomen. Kama ya leo pia mtu wa pili tutakuwa na mtu wa pili na mtu wa tatu tutapanda na katibu mkuu eneo letu baadaye, na mtu wa tatu utaweza kupandwa na seneta. Mtu wa tano utaweza kupandwa na mbunge wa eneo letu. Kwa hivyo kwa taratibu hiyo, naomba tafadhali mwezi wa tatu ndani ametembea hapa kaunti yetu la ofisi rasmi ya ndogo viongozi na mgeni wetu wa heshima pamoja na mbunge wa eneo letu na South Imenti. Ni heshima kubwa tumeheshimika kuweza kuwapata wageni hawa kutembea kwetu na pia vilevile kutupatia mazuri na maendeleo. Ni heshima kubwa sana nchi pamoja na wageni wote tumetembea na kaunti letu ndogo la Mkemba tuweze kufurahia na kuweza kushukuru. Yes, kutoka hapo tutaomba kwa heshima kubwa mgeni wetu wa heshima ataweza kufika hapa la makaribisho, the break, then from there tuendelee.
Fine. My name is Precious Makena. Grade 2. My name is
Thank you very much.
Sir, you have just landed at 0.
Na ndugu wananchi, tushangilie na tuwapigie ndiye aweze kufungua the break, then from there tutaweza. Yes. Yes. Makasi kutusomea vile imeandikwa. Yes, tutampisha microphone ndiye aweze kutusomea vile imeandikwa.
Rasmi aweze kufungua rasmi sasa, aweze kufungua rasmi, aweze kufungua rasmi sasa.
Wakenya tujitokeze, tuwapongeze viongozi. Wakenya tujitokeze, tuwapongeze viongozi. Mungu wetu twakuomba, wahifadhi waongozi miaka mingi hapa duniani. Wapitapo hewani, majini, hata nchi kavu, Mola waongoze. Wakenya.
Yes, for accepting to be with our entertainment groups. We appreciate.
Ukinikubalia niruhusu nikukaribishe katika gatuzi lako moja ambalo linaitwa Meru, gatuzi nambari 012. Ujisikie uko sawasawa, ujisikie uko miongoni mwa viongozi, ujisikie uko miongoni mwa wananchi wapenda salama, na unapoangalia upande ule mwingine unaona kwamba nyumba ya ngao imejaa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tuko na wewe sako kwa bako. Labda taarifa fupi tu, leo umekuja kuzuru humu nyumbani tukiwa na gatuzi ndogo 14 sub counties, tuko na division 39, location 165 na sublocation 395. Hii ni kusema kwamba ikisadifu upende waziri wetu na utangaze rasmi ya kwamba mtoto kazaliwa, basi leo idadi itatimia 15 gatuzi ndogo, lakini hiyo nimekuachia na subiri. Pili, Mheshimiwa Waziri, sisi tunafanya kazi sako kwa bako na viongozi waheshimiwa ambao wako hapa, tunashikana mikono katika kushughulikia masuala mbalimbali ambayo yapo hapa, na kwa sababu niko na mkubwa wangu Bwana Regional Commissioner ambaye yuko hapa, atakuja kuyasema baadaye. Langu ni kukuambia ujisikie uko nyumbani, tuko nganga kwa heshima wima. And Assistant Chief, wapi madisi ambao tumekuwa nao hapa? Wako hapa mbele. Salute ili mgeni aweze kujua. Kawa na kazi nyingi. Wapi sub county security team na sub county security teams wasimame juu. Nitawacha ile ya county. Haya basi, wale wana kofia rasmi waweze kusalute mgeni wa heshima. Wale area manager wa ndura wasiwaitura wasimame kama wako hapo, ainue mkono, anasauliwa mara. Yes, ndio, ndio. Mukethie mgeni witu, inua mkono juu, wako pale. Basi tukae chini. Mheshimiwa Waziri, sasa bila kupoteza muda, sisi tunahakikishia kwamba sisi ni waaminifu na tutatembea sako kwa bako na wewe, na tuko tayari kufuata amri ili kuhakikisha kwamba taifa letu na eneo letu limetangamana. Ninashukuru pia vigogo wa kisiasa na viongozi wetu kwa sababu wao wepo pamoja nasi, tunashauriana kwa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja. Baada ya hayo, niruhusu kwa heshima kubwa niweze kumwalika mwakilishi wa jamii Mzee Bernard Kiruja angalau aje aseme neno moja au mawili. Leo ni siku ya mgeni wa heshima, kwa hivyo tufupishe matamshi yetu angalau tuweze kumpa mgeni wa heshima wakati mwingi. Antu wetu tulingire mgeni witu karuhi karuhi kega kange karukemi antu betu dhari mweni.
Basi community representative Mzee Bernard Kiruja, tafadhali naomba uje hapa ili uweze kupeana hotuba yako japo kwa ufupi. Asante. Chukua hiyo nyingine.
Asante sana Bwana County Commissioner na timu yako ya utawala tunaitambua, mgeni wetu wa heshima na viongozi wetu wote wa parliament. Naona Gavana Kiraitu, karibu hapa ni nyumbani. All protocols observed. Amjamboni, amjamboni. Mimi mwalimu niko na sauti eh? On behalf ya community, on behalf of the community, bwana mgeni wetu wa heshima, tunasema asante sana. Na sisi hatuna maneno mengi. Leo kazi yetu ni kuambia serikali asante, lakini mbele kuendelea, mimi chairman wa Njuri Ncheke, na angalitaka wazee wa Njuri Ncheke huko msimameni, simameni wazee wa Njuri Ncheke. Hawa wapigeni makofi. Hawa wanafanya kazi na serikali, bwana County Commissioner. Kama ukiwa na shinda anything they are able to solve. Tunajaribu kusaidia watu wasiende kotini, wamalize mambo kwa njia mzuri, lakini hiyo ni ya siku ingine. Kwanza hebu niseme hivi, hii sub county yetu South Imenti, it has a very interesting history. Ilikuwa South Imenti na ndio moja miaka ya zamani, na chiefs walikuwa wawili, mmoja Igoji, mwingine Nkwene. Kulikuwa na watatu, Igoki watatu. Sasa kutoka hapo tukaanza sasa kufata madaraka, na inaitwa Igoji, tuna name hizo kwa majina ya kina mama. Tunawapatia heshima sana. Igoki ni msichana, Igoji ni msichana, Abogeta ni msichana, Ngeta, Nkwene ni msichana, Igoki ni msichana. Kwa hivyo ndio sababu bwana mheshimiwa ulikaribishwa na kina mama na ile sauti yao. Kwa hivyo that is our tradition. Na me I'm going to take only one more minute. Niseme tunatoa shukrani kwa serikali kwa sababu wakati ilikuwa na ndio moja, sasa unaona tulikuja tukapata na machifu walikuwa wawili. Chifu mmoja alikuwa Igoji, najua jina yake ni Ruiga. Chifu wa pili alikuwa Nkwene, na hii Abogeta ilikuwa inaitwa Nkwene. Hii Abogeta ilikuwa inaitwa Nkwene. Na machifu walikuwa wawili, chifu wa Igoji na chifu Nturutere. You can see why I'm thanking the government. Sasa tulipata tukiwa chini ya Mama Mary, tulipata sasa chief county commissioner huko na mwingine ako Nkubu, na sasa tumepata hiyo. Ndio sababu tunatoa shukrani kwa serikali. Mimi sitaki kusema mambo mengi, utajionea vile mambo itaendelea, na we shall not let you down. Asante sana. Thank you.
Muringaringere muguru makaruhi kega kange. Bas, Mheshimiwa Waziri, nafikiri zamu nilionayo, naomba kidogo nivuruge utaratibu, kisha nichukue nafasi hii kwa heshima zote na taadhima kumkaribisha mjumbe wa eneo hili Mheshimiwa Daktari Shadrack Mwiti. Aringaringwe karihe mutongere usuka one kange kange nginyakinye, ili aweze kuwakaribisha jamii pana, viongozi wengi ambao Bwana Mitambo, natumai mitambo iko sawa sawa. Basi karibu mheshimiwa.
Your Excellency the CS, the Deputy Governor, my fellow honorable members of Parliament, the MCAs, administration and the security team, the invited guests, watu wa Abogeta, watu wa South Imenti na Meru yote kwa jumla, hamjambo? Hamjambo tena. Langu ni kidogo sana kwa sababu leo ni siku ya starehe, tuna celebrate kuwa na mtoto mpya anaitwa Abogeta Sub County. Letu ni kutoa shukrani, hatuna maneno mingi, Your Excellency the CS, na wewe ukanyanga hapa siku ya leo, tuko na furaha kubwa sana, na kwa sababu ni instructions that unaenda function nyingine, ni kusalimiana tu, nitaita the MCA mwenye area hii, na kama speaker ni kusimama tu na kusalimiana. However, nataka kuanza na kutoa shukrani kwa serikali ya William Ruto na vile vile na deputy president wake kwa vile wametupatia hii sub county. Your Excellency, we have nothing to say but to celebrate. I will ask the MCA wa area hii just kusalimiana na introduce the other MCAs.
Thank you very much, our area MP, Dr. Shadrack Mwiti, our CS, Interior, Kipchumba Murkomen, our Deputy Speaker, Senate, Honorable Kathuri Murungi, PS Present, the Deputy Governor, Meru County, DG, Vingia Reverend, sorry, the former Governor, Meru County, Mheshimiwa Kiraitu Murungi, all the protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Yes, as I've been instructed by the area MP, we will take a very short time
Ndorosen Kaweria, nominated by UDA party.
to welcome our CS and our visitors.
Ingine. Sasa mheshimiwa amesema yule wa kutoka mbali. Ni kweli nimetoka kule mbali,
Leta wapi?
ifanywe ndio kuwe na amani in the entire Meru.